Nairobi ni Sisi ni chama ya aspirants Kenya mzima na mostly ni aspirant wa Nairobi City. This is AM, MCAs, MPs and senators ambao inaangalia mambo ya Nairobi. Kwa siku ya leo tumeongea na tukakubaliana, vijana wa Nairobi, wale youth wanaitwa goons, tafadhali ukiitwa goons, whatever you expecting ni kifo. Usikubali kuitwa na mtu goons kwa sababu ya shilingi 500. Na sisi vijana na hawa vijana wengine, the Gen Zs and the others, wale watu watakuwa kwa maandamano hiyo, naambiwa itakuwa 25th. Kindly, we are looking and we need peaceful maandamano. Sisi Nairobi ni mji wa biashara. Nairobi sio mji wa vita. Tunaomba tafadhali na nyinyi polisi, hawa watoto wana haki ya kufanya kitu inaitwa picketing, demonstration ya amani, a peaceful one. Kwa hivyo pia wapeni security, wapeni security waweze kutembea, wapeleke grievances zao. Na kwa sababu hao Gen Z ni watu wamesoma. Gen Z kwa sababu ni watu wamesoma. Kama ni any document unataka kupeleka mahali, kindly iandikeni. Kama ni president mnapelekea, mpelekeeni. Kama ni OCPD mnapelekea, mpelekeeni. Kama ni whoever, mpelekeeni document. Tusiandamane bila mpango wowote. Kwa hivyo is high time hata Gen Z tunawaambia we must be planless, we must have leaders and we must have direction. Na nyinyi vijana mnatumiwa eti mkuje mfuruge mkutano ya Gen Z. Kumbukeni, wewe umepewa jina, ukiambiwa ukafuruge, umepewa 500 na ukabrandiwa kuwa goon. Huyo mtu anamaanisha nini? Hana haja na wewe, anataka wewe uishe, kwa sababu unaenda kuface a number of people, watu ambao uwezani nao na wewe uko peke yako. Na swali ni ukiuawa, umetumwa na shilingi 500 ukafuruge mkutano yenyewe, ukiuawa ama umizwe, familia yako itasema ulikuwa umepewa kazi na nani? Kindly, whoever anakupatia kazi ya kuwa goons, mwambie mwandikiane, mkubaliane, in case of anything akuchukulie insurance, na kama ni kazi akupatie mshahara ambayo itakusaidia. Kindly, hiyo tarehe mkutano tunaiomba ikuwe peaceful na isikuwe na shida yote.
Okay, kwa majina ni Anthony Kariuki Maina, ukipenda wa Makoti. Mimi ni Chief Whip Nairobi ni Sisi. I'm representing Nairobi ni Sisi 85 na aspirant 2027 Senator seat Nairobi County. Mimi ile kitu ningeomba sasa, tukiongea mambo ya 25th, hawa watoto ni wetu, they are talking of peaceful anniversary. Wanataka kukumbuka wale wao waliaga wakati wa demonstrations za last year. Kwa hivyo mimi naomba askari msitumie excessive force. Naomba hao watoto waliaga last year na wale wameumia hii mwaka, at least serikali ijaribu ifanye compensation ndio maisha iendelee. Mimi ni mfanyibiashara katika jiji la Nairobi, lakini naomba wenye wanaharibu mali ya wenyewe, tafadhali hiyo ikome tafadhali, sababu hiyo inaturudisha nyuma kama nchi.
Sisi kama jina ni Mwalimu Karano kutoka Pipeline, ni kiongozi wa Nairobi. Sisi kama viongozi wa hii Nairobi tungependa kukemea kabisa wale viongozi wanatafuta vijana wakuja waharibu mali ya wananchi wengine Nairobi. Kuna kitu moja tunajua wakati wa hii maandamano, kijana hawezi jitoa kwa slum bila kubebwa na mtu. Hawezi sida akizunguka Nairobi alafu arudi nyumbani bila kubebwa na mtu. Sisi viongozi tunajua vile tunakaa nao vijana kule mashinani na tunajua mahitaji yao. Kwa hivyo ukiona kijana ametokea mahali ama uone a tortoise juu ya meza, ujue imewekwa hapo na ujue imewekwa hapo na mtu. Wacheni vijana watu waitishe haki yao yenye tumepewa na kikatiba. Wacheni Gen Z wakuje kwa amani. Wanaenda wanaandamana mpaka pale Vigilant House, hakuna mtu anawauliza. Lakini wale wanaletwa na mapikipiki na wanaletwa na viongozi wenye tunajua hai Nairobi, ndio wanakuja kuharibu wengine ili waharibie vijana wale, waharibie vijana malengo yao. Na wakishakuja kunakuwa na wizi, kunakuwa na uharibifu wa mali yenye haina kipimo. Wanazuia watu wengine kufanya kazi na hiyo haijakuwa ikiwa lengo la majenzi wetu. Kwa hivyo ninataka kuambia viongozi wale wanataka kutumia vijana watoe furugu Nairobi na eneo zingine za hii nchi yetu wakome. Wanaona kuna askari wetu mnatoa hapa Kenya mnapeleka Haiti, lakini yeye Haiti ndio mnataka kutengeneza hapa Kenya yetu ya kuweza kuharibu nchi yetu. Sasa juu askari wetu wote wakiwa Haiti na huku kwetu kukua Haiti, hatujui mtatumia askari gani wa kumaliza uhaiti katika hii nchi yetu. Kwa hivyo muache katiba yenye tulipitisha, yenye imetupea uhuru wa maandamano, yenye imetupea uhuru wa kutegamana, muache ifanye kazi. Mko na all the resources that you can use to control those demonstrations. Please use the available And allowed acceptable constitutional resources to control the demonstrations, but not sio kufuruga, kuumiza watu wengine, ati mnakuja kucondemn, mnakuja kufuruga maandamano ya Gen Z. Maisha imepotea, watu wameumia. Sasa kuna wengine wako hospitali, nasikia hata ameshakuwa declared clinically dead. Na ni kwa nini? Na watu wanaandamana kwa amani, mtu anakuja bila silaha, wewe unatuma watu wako na silaha ili upate mahali ya kuingilia ili muweze kufuruga hiyo maandamano. Muache Nairobi yetu ikuwe na amani. Hata wewe kiongozi, watu wakikufa waishe, utaongoza nani? Ukiwa wa vijana wote na ndio nini ya kesho, utaongoza akina nani? Mwache Nairobi yetu na Kenya mzima ikuwe na amani. Wacha mwanasiasa auze sera zake vile anajua. Wewe ukiona mwanasiasa amekushinda na ameuza sera zake, na wewe enda huko uza sera zako, wananchi watakupima na watajua ni akina nani watachukua. Kwa hivyo Kenya yetu tunataka amani na tunataka maandamano kama inafanywa ifanyike kwa amani, bila vifo, bila uharibifu wa mali na bila vijana wetu. Vile tumesema hapo awali, kubatizwa jina goon. Unatoa kijana akiwa kwa kazi yake, unampea sababu as jobless, baada ya kumpea kazi, unampea rungu, anakuja na anaanza kumbatiza jina lingine goon, na hata wengine hawajui. Akionekana nyumbani na wazazi na watu, mzazi anapita mtoto Nairobi anafikiria anafanya kazi, anamuona kwa TV, anamuona kwa social media, yeye ndiye anaitwa goon. Unafikiri huyo mzazi hata akiwa nyumbani atafikiri namna gani? Tuache hiyo maneno kama viongozi, tuache watu waendelee biashara zao na maandamano kwa amani Kenya hii yetu. Asanteni.
Mimi naitwa James Ndiba, ni kiongozi wa Nairobi County na ni wa Nairobi ni sisi. Kile ambacho tungetaka kusema ni kwamba Nairobi haiendi vile inafaa. Kuna cases mingi sana ambazo zimekuwa zikifanyika. Ukiangalia kama ni eviction za manyumba za county zile ambazo zimekuwa zikifanyika, zinafanyika vibaya. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba kama eviction inafanyika ifanyike vile inafaa. Hata kama mtu hajalipa, kazi ya county ni gani? Ni kwenda kuelimisha hao watu, kwa sababu yeye ndio amewakombolesha nyumba na lazima ampatie service zile ambazo zinafaa. Kwa hivyo kama ni mambo ya usafi ifanyike, na kubomola, kufukuza watu ovyo ovyo si mzuri. Number 2, kutumia goons. Na hope, nafikiria county iko na wafanyakazi wengi sana ambao hata wengine wameajiriwa juzi. Kama nilisikia cohort ya kwanza ilikuwa watu 500, cohort ya pili ilikuwa na 300. Hao ni watu wengi sana ambao wanaweza wakafanya kazi vile inafaa bila kutumia goons. Wanaweza kufanya kama ni mambo ya hockey ni ikuwe hivyo hivyo. But pia ningezungumza mambo ya maendeleo siku ya Jumatano, Wednesday. Ni vizuri sana serikali ikaweze kuprovide security kwa hao watoto ambao watakuwa wanafanya maandamano. Najua hiyo ni siku ambao wanakumbuka wenzao ambao waliaga, wale ambao walikufa wakati kina Rex Masai na hiyo group ingine yote. Hiyo ndio siku wanaikumbuka. Kwa hivyo tuwapatie hiyo nafasi na pia tuweze kuungana na hao watoto, ndio amani ikaweze kupatikana. Namba ingine ama jambo lile ambalo ningezungumza la mwisho, yule mtoto ambao pia alipigwa juzi wakati wa maandamano, yule Mask Veda, justice yake pia inafaa kuonekana. Sasa hii tunaona kwamba anasema ni kama amekufa, ni kama sijui nini clinical, sijui dead. Hizo ni vitu ambazo serikali pia inafaa kuwa inaziangalia. Kugharamia ama fidia ni kitu muhimu sana wakipewa fidia. Mimi ningeomba serikali ifikirie haraka jinsi ambavyo itaweza kuwafidia hao watu ama vile ambavyo itaweza kufidia hao watoto ambao waliuliwa. Wazazi wao wakisikia wamepata fidia kidogo watafurahia. So ningetaka hizo vitu zote zifanyike, na tunasema Nairobi lazima tuibadilishe, tuifanye vile inafaa. Ni hayo tu na Mungu awabariki.